Neema yako na uwepo wako na utukufu wako viwe vingi kwetu. Usipungue Roho wako Mtakatifu katikati yetu, kufunua neno lako katika kweli yote na maarifa yote. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Bwana Yesu asifiwe na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Nipo hapa kusema na wewe habari za Mungu kidogo. Somo hili ninaloenda nalo hapa ni taarifa. Ni taarifa. Kwa wale wanatumia simu naweza nikasema ni notification. Kama uko vizuri na Yesu, vile nitaendelea kusema, utaendelea kuona taarifa mbalimbali kwenye maisha yako. Kichwa chenyewe cha somo ni taarifa kabisa. Kichwa cha somo kinasema Mungu anatumia ubora wa mahusiano kama nafasi. Mungu anatumia ubora wa mahusiano kama nafasi. Hii ni taarifa. Hii ni taarifa kwamba Mungu anatumia ubora wa mahusiano kama nafasi. Huko ndani tutaona vitu vingi kidogo, upana wa mahusiano kwa hatua moja nyingine mpaka nyingine. Na lengo la somo ni Mungu anatamani kuona unakuwa na mahusiano mazuri na kila kitu alichotamani uwe na mahusiano nacho yeye. Na anatoa taarifa sasa kwamba huo ubora wa mahusiano kati yako na vitu vingine, kati yako na watu wengine, yeye anatumia huo ubora kama nafasi. Kwa maana kwamba kama akitaka kuja, kama akitaka kukutembelea, anatumia ubora wa mahusiano kama nafasi. Wakolosai sura ya kwanza, Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 17 halafu 15 na 16. Biblia inasema hivi: naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Mstari wa 15, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Jambo la kwanza ninalotamani uone kwenye haya maandiko ni kwamba mahusiano ni njia ambayo watu au vitu viwili vimeunganishwa. Mahusiano ni njia ambayo watu au vitu viwili vimeunganishwa. Kwa hiyo mahusiano yote yapo kwa ajili ya Yesu na yeye ndiye ameyafanya yawepo. Kwa sababu Biblia inasemaje kwenye ule mstari wa 17? Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Hushikana katika yeye. Lile neno kushikana, manake huyu Yesu ndiye ile njia, kwa sababu maana ya mahusiano pale nyuma, ambayo ni pointi yangu ya kwanza, inasema mahusiano ni njia ambayo vitu au watu huunganishwa ama hushikanishwa. Sasa lile neno hushikanishwa liko kwenye ule mstari wa 17 wa Wakolosai 1:17. Naye amekuwepo kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikanishwa katika yeye. Kwa hiyo mahusiano yoyote kati ya kitu chochote ama na mtu ama na kitu kingine, pale katikati, ile njia inayoviunganisha hivi vitu viwili ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo anayesababisha mahusiano Ni Yesu mwenyewe. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, mahusiano ni ya tangu kuumbwa. Mahusiano ni ya tangu kuumbwa ni jambo la pili. Ama tunaweza kusema mahusiano ndiyo sheria ya uumbaji. Kwa mfano, kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya mwanadamu na mimea, kwa sababu kama wale wanasoma shule wanaelewa kwamba mimea ndiyo inayotengeneza oksijeni kwa wingi sana, na mwanadamu pia ndiye anayetengeneza carbon dioxide kwa wingi sana. Na vitu vyote hivi viwili, carbon dioxide ni ya muhimu sana kwa mmea ili uishi, na ile oksijeni ambayo ni takataka kwenye huu mmea mwanadamu anahitaji sana ili aishi. Kwa hiyo kuna uhusiano wa moja kwa moja wa kiasili wa tangu kuumbwa kati ya mwanadamu na mimea, kwa sababu ili mwanadamu apate oksijeni kisahihi anahitaji mimea, na ili mmea upate carbon dioxide unahitaji mwanadamu ama wanyama. Kwa hiyo Mungu sana tengeneza mimea na wanyama, aliweka uhusiano wa moja kwa moja. Hakuna mtu wala miti haikuomba kwamba inataka iwe inatengeneza oksijeni ambayo mwanadamu atatumia, wala mwanadamu hakuomba kutengeneza carbon dioxide ambayo mmea utatumia. Kwa hiyo uhusiano uliopo hapa ni wa kiasili tangu kuumbwa. Maana yake kuna kitu kimeumbwa ndani ya mmea ambacho mwanadamu anakihitaji, na kuna kitu kimeumbwa ndani ya mwanadamu kinapofanya kazi yake vizuri kinatoa kitu ambacho mmea unauhitaji. Kwa sababu hiyo kuna mahusiano ya moja kwa moja kati ya mwanadamu na mimea. Lakini vitu vilivyo tofauti ndivyo vinavyounganishwa. Vitu vilivyo tofauti, hakuna uhusiano wa kufanana kati ya mwanadamu na mmea, lakini kuna ule utofauti wao, ule wa mwanadamu kutengeneza carbon dioxide na mmea kutengeneza oksijeni. Wakati mwanadamu anatumia oksijeni na mmea kutengeneza mambo yake ili yaende sawa, unahitaji carbon dioxide. Ni utofauti uliosababisha mahusiano yao yawe imara zaidi. Utofauti ndio unaoleta uimara wa mahusiano kati ya kitu kimoja na kitu kingine. Utofauti ndio unaoleta faida ama thamani ya haya mahusiano, kwa sababu mahusiano haya yametengenezwa na kitu ambacho mmea hauwezi kukitengeneza na unakihitaji, wakati mwanadamu anatengeneza kitu ambacho hakitumii, naye anahitaji kitu kingine ambacho kinatengenezwa na mmea. Kwa hiyo tofauti uliopo kati ya mmea na huyu mwanadamu ndio ulioleta thamani ya haya mahusiano. Kwenye Mwanzo wakati Mungu anamtengeneza Adamu, hakumtengeneza kwa namna ambayo anafanana na mwanamke, kwa sababu sana mtoa mwanamke kwenye ubavu, Biblia inasema nitamfanyia msaidizi wa kufanana, wa kufanana. Sasa lile neno wa kufanana ni rahisi sana kufikiri kwamba linahusu vitu vinavyofanana kati ya mwanadamu, kati ya mwanaume na mwanamke. Hivi vitu ni vitu viwili tofauti kabisa, lakini kule kufanana ni kwa sababu ndani ya huyu mwanamke kuna kitu ambacho mwanaume hana lakini anakihitaji, na ndani ya huyu mwanaume kuna kitu ambacho huyu mwanamke hana lakini mwanamke anakihitaji. Na si tu anakihitaji, kumewekwa uhusiano ambao sasa ndo unaitwa kufanana. Kuna element ambazo zinafanana, materials yaliyomtengeneza huyu mwanadamu ndio yaliyomtengeneza huyu Adamu mwanaume ndio yaliyomtengeneza mwanamke. Kwa hiyo kuna uhusiano wa kiasili kwa sababu wote ni wanadamu, lakini kuna utofauti kwa sababu mwanaume na mwanamke hawafanani, wameumbwa tofauti.
Huu tofauti ndio unaofanya mahusiano kati ya mwanaume na mwanamke yawe imara zaidi, kwa sababu ya utofauti ulivyo mkubwa. Ukisoma maandiko kwenye ile Mwanzo 2:18, Mwanzo 2:18, Biblia inaposema Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Lile msaidizi wa kufanana naye kwenye Biblia ya Kiingereza linasomeka hivi: I will make the woman to be an authority corresponding to him. Kwa hiyo anasema mamlaka. Lile neno corresponding manake ni sawasawa na miguu ya mwanadamu. Kuna mguu wa kulia na mguu wa kushoto. Hii miguu haifanani, but ina correspond. Yani kuna kitu kule ndani, kuna utofauti kati ya mguu wa kulia na mguu wa kushoto ambao kwa pamoja ndio unatengeneza mahusiano yaliyopo kati ya huu mguu wa kushoto na wa kulia. Ukitaka kwenda mbele, haijalishi unapenda ama upendi, utahitaji uhusika wa mguu wa kushoto na wa kulia. Lakini ukiitazama ili kufanikisha wewe kutembea, haifanani. Hata ukijaribu kuvaa kiatu cha mguu wa kushoto kwenye mguu wa kulia, utaona namna ambavyo kinakataa. Kinakataa kabisa, kwa sababu ule utofauti ndio unaofanya ukamilifu wa mahusiano kati ya hivi vitu viwili. Kwa hiyo mahali popote ukiona mtu ama kitu kikitamani kuwa sawasawa na kitu kingine, maana yake kinaondoa mahusiano yaliyopo kati ya hicho kitu na kile kitu kingine. Mtu hajanisikia kitu ninachosema hapa. Nasema hivi, mwanaume akitaka kufanana na mwanamke, maana yake anaondoa uhusiano uliotakiwa kuwepo kati ya mwanaume na mwanamke, kwa sababu sasa wanafanana. Hakuna kitu cha kuwaweka pamoja, hakuna kitu cha kuwaweka pamoja kwa sababu wanafanana, kwa sababu wanafanana. Kwa kinachotufanya tuwe na mahusiano ni kwa sababu una kitu ambacho sina, nina kitu ambacho huna, ana kitu ambacho wewe huna na huwezi kuwa nacho. Kile ndicho kinachotengeneza uimara wa mahusiano kati ya mtu mmoja na mtu mwingine, kitu kimoja na kitu kingine. Lazima kuwe na utofauti unaohitajika na kitu kingine ili kifanye mambo yake vizuri. Mahusiano manake, kwa mujibu wa Biblia, inazungumza kuweka vitu pamoja, kuweka vitu pamoja. Kwa hiyo relation is just like a location. Location ni nafasi ambayo kama unatembea kwenye barabara kunakuwa kuna saidi mbili ama vyovyote vile, saidi mbili ama zaidi, lakini moja ni ya gari zinaenda, nyingine ni ya gari zinarudi. Ukitaka kumtoa huyu wa anayeenda akakaa kwenye nafasi ya kuja, maana yake ametoka kwenye nafasi yake na kutaka kufanana na huyu mwingine. Kinachotokea ni ajali. Ndivyo ilivyo kwenye mahusiano yoyote. Kwenye mahusiano yoyote, unapotoka pale ulipo, unapoukataa ule utofauti ulionao na kitu kingine, manake kinachotokea ni sawa na magari mawili, moja linaenda lingine linakuja, yakaamua kupita kwenye njia moja. Ndivyo ilivyo unapokuwa kwenye mahusiano na mtu ama na kitu ama na jambo lolote lile, kunakuwa na nafasi ama mahali ambapo umewekwa. Ukitaka kuondoka pale kukaa kama anavyokaa mwingine, ukitaka kufanya kama anavyofanya mwingine, unashusha thamani ya mahusiano. Hakukuwa na sababu ya kuweka saidi mbili kama watu wote mnataka mpite upande mmoja tu, wanaoenda na wanaokuja. Mwisho wa siku mtakutana pale, hamna mtu anataka kumpisha mwingine, hakuna mtu anataka kumpisha mwingine, mtabakia hapo. Mtabakia tu hapo. Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 26. Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 26 na wa 27. Ninachokuonyesha hapa ni mahusiano, ni asili, ni asili, ni asili. Yule ametengenezwa alivyotengenezwa tangu asili. Yule naye ametengenezwa alivyotengenezwa tangu asili. Kile nacho kimetengenezwa kilivyotengenezwa tangu asili, kinahitaji kinachohitaji tangia asili yake.
Mwanadamu anahitaji chakula, hakuna namna ulipeleka maombi ili uwe unakula ili uishi. Kuna mahusiano ya moja kwa moja, unahitaji chakula, unahitaji chakula, ndivyo ulivyoumbwa. Kwa hiyo mahusiano sio swala la uchaguzi. Relation is not an option. Matendo ya Mitume 17:26 Biblia inasema hivi, naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Hapa tunapata sheria mbili zinazoongoza mahusiano tangia asili. Jambo la kwanza ni nyakati, kwa sababu kwenye nyakati ndiko kwenye kusudi la Mungu. Kwa hiyo wakati ndio utakuamulia unahitaji nini ama unamuhitaji nani. Wakati utaamua unahitaji nini ama unamuhitaji nani, na wakati uliwekwa kabla mwanadamu hajawekwa. Kwa hiyo mwanadamu anakuja ana vitu vingi vya kujifunza ili awe na mahusiano mazuri navyo. Nasema hivi, wakati uliumbwa, ulitengenezwa ama uliwekwa kabla mwanadamu hajawekwa, ili yeye akija afuate utaratibu wa nyakati unavyotaka. Na ile Mhubiri 3:1 inasemaje? Mhubiri 3:1 inasema kila jambo lina wakati wake na majira kwa kila kusudi. Kwa hiyo alitengeneza system ya mwanadamu kuishi kabla mwanadamu hajaja. Kwa anapokuja, kinachoamua aishi anavyoishi sio yeye, ni ile system aliyoikuta. System mojawapo ambayo inawekwa kabla, mfumo mmojawapo ambao unawekwa kabla haujazaliwa ni nyakati. Nyakati zinaamua unahitaji nini, kwa sababu kwenye nyakati ndiko kunaamua ni unatakiwa ufanye nini. Kwenye wakati kuna lile unatakiwa ufanye nini, na kwa sababu hiyo wakati huu huu utakwambia kwamba okay, ulitakiwa ufanye jambo moja mbili tatu, na ili ufanikiwe kwenye jambo moja mbili tatu unahitaji jambo moja mbili tatu. Kwa hiyo kufanikiwa kwako kunategemea mahusiano yako na yale mambo kadhaa unayotakiwa kuwa na mahusiano nayo ili ufanikiwe mission yako kwa wakati huo. Kwa hiyo wakati ni jambo ambalo litakuamulia nani unamtaka saa ngapi. Tunajua kabisa ukiamka unachokitaka ni tofauti na utakachokitaka saa unataka kulala. Saa ya kulala ikifika unachohitaji ni kulala. Saa ya kuamka ikifika unachotamani ni kufanya jambo lingine ambalo linaendana saa hiyo. Biblia inaeleza nyakati tofauti tofauti, wakati wa kuzaliwa, wakati wa kufa, wakati wa vita, wakati wa amani, wakati wa zote hizi ni nyakati ambazo ndani yake zimebeba watu tofauti tofauti, vitu tofauti tofauti ambavyo ili ufanikiwe unahitaji kuwa na mahusiano navyo. Kama ni saa ya vita, ni saa ya bunduki. Kwa hiyo kufanikiwa kwako wakati wa vita kunategemea mahusiano yako na hizi silaha ulizopewa kwa ajili ya vita. Wakati utakapofika kwamba sasa ni saa ya kupenda, hii mahusiano yako na mtu anayekuja ili umpende ndiyo yanayofanikisha kusudi la huu wakati kukujia kwako. Kuna saa utaumwa, utahitaji daktari. Kuna saa unahitaji chakula. Kuna saa unahitaji vitu mbalimbali, vitu tofauti tofauti vinaletwa na nyakati. Wakati utakuamulia ni nini unataka, ni nini unahitaji, saa ngapi, ili kufanikisha kusudi la ule wakati kukufikia. Wakati ni jambo la kwanza ambalo ni sheria ya uumbaji tangia mwanzoni ya mahusiano. Imebeba mahusiano kule ndani tangia mwanzo wake, tangia mwanzo wake. Jambo la pili liko pale kwenye ile Matendo 17:26, ni mipaka. Mipaka kwenye Biblia zingine hili neno mipaka linamaanisha mipaka ya mahali unapoishi ama mipaka ya nchi. Lakini maana ya pili inaonyesha mipaka ya utazaliwa lini na utakufa lini, yani urefu wa maisha yako duniani, na yenyewe ni mipaka iliyowekwa tangu zamani.
Umezaliwa, hukuchagua uzaliwe lini, na kama hukuchagua uzaliwe lini, huwezi ukachagua pia uzaliwe na nani. Huwezi ukachagua nani awe baba yako ama nani awe mama yako. Kwa sababu hiyo, kama huwezi kujipangia uzaliwe lini, basi huwezi ukajipangia uwe na mahusiano na nani. Aliyetengeneza ama aliyeumba hivi vitu na dunia, yeye ndiye aliyetengeneza mahusiano yake sawasawa. Huwezi ukatamani leo ungekuwa mdogo wake Yesu, kwa sababu kipindi alichoishi Yesu na unachoishi wewe ni vitu viwili tofauti. Aliishi kipindi kile, na wewe ungeweza kama ungepewa kuchagua, saa ingine usingechagua kuishi kipindi hiki ambacho tunaishi nacho sasa hivi. Usingechagua kabisa, kwa sababu hata manabii walitamani waishi wakati ambao sisi tunaishi nao saa hii. Kwa hiyo pamoja walikuwa manabii, hawakuweza kuchagua wakati wa kuishi. Waliona kwamba mbele kuna wakati mzuri zaidi, wakati ambao Yesu atakuja duniani, maskani yake itakuwa na ya wanadamu, ambayo Mungu atakuwa Imanueli. Imanueli yani Mungu pamoja nasi. Wao waliishia kuona, but hawakuwa na uwezo wa kuamua kwamba waishi kwenye wakati ambao wao wanautamani. Kama vile ambavyo unasikia habari za ujio wa Yesu mara ya pili, na unatamani na unatamani kabisa kama wakati huu ungekuja haraka, lakini huna uwezo wa kuamua. Na kwa sababu hiyo huwezi ukaamua mahusiano yako, kwa sababu umejikuta tu umezaliwa na baba uliyezaliwa naye, unajikuta tu umezaliwa ulipozaliwa. Kama tungekuwa tunachagua, watu wengine wasingetamani hata kuzaliwa kwenye nchi walizozaliwa. Watu wengine wasingetamani hata wazazi wao wawe wazazi wao, kwa sababu ni jambo liko nje ya uwezo wao. Kama vile usivyoweza kuchagua wapi uzaliwe, uzaliwe kwenye kipindi kipi, basi huwezi ukachagua pia uwe na mahusiano na nani. Jambo la tatu, mstari wa 27 unaongea pale sababu ya Mungu kuweka mipaka na nyakati tangu zamani, kama sheria inayoongoza mahusiano tangu kuumbwa. Biblia inasemaje? Aliwaweka kwenye nyakati alizowaweka na akawaweka wawe na mahusiano waliotaka. Mstari wa 27 unasema ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamwone. Sasa hii pointi ya mwisho, cheki inachosema. Ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Kwa hiyo anachotaka kukuonyesha hapa, anasema unaweza ukamtafuta Mungu vyovyote unavyotaka na ukampata, lakini kuna kiwango huwezi fikia mpaka umemtafuta Mungu sawasawa na kusudi la nyakati na mipaka. Kama hivi viwili vinakuunganisha na watu fulani, kwa hiyo kuna kiwango cha uwepo wa Mungu huwezi gusa, hata kama Yesu alikuwa kakaako, huwezi fikia mpaka uko na wale ambao umewekewa uwapate, umewekewa uwapate. Kuna watu wakitoka kwenye maisha yako, kuna kiwango fulani cha uwepo wa Mungu utatafuta mpaka unakufa, hautafikia. Utakuwa maradufu tu kwenye eneo lingine, utakuwa na nguvu za Mungu kwenye maeneo mengine, lakini kuna mahali kama unahitaji mtu awepo hapo, hata ukitafuta namna gani huwezi pata, kwa sababu imefungwa na yale mahusiano kule ndani, imefungwa na yale mahusiano kule ndani. Mfano mmoja nakupa, mfano mmoja. Matendo ya Mitume 9. Nataka nikuonyeshe kitu pale, nitasoma kwa kulukaluka kidogo. Mstari wa 6, Biblia inasema hivi: lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakisikia sauti wasione mtu. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake alipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika mkono, wakamleta mpaka Dameski. Akawa siku 3 haoni, hali wala hanywi. Basi palikuwepo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, mimi hapa. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia anaomba. Naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Lakini Anania akasema, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatenda watakatifu huko Yerusalemu.
Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani, awafunge wote wakuitiao jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli, maana nitamwonyesha yalivyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Sasa cheki, Yesu amekutana na Sauli. Ye mwenyewe ndiye aliyemwelekeza aingie mjini, ataambiwa yampasayo kutenda. Lakini kitu ambacho anataka Sauli ajue ilikuwa ni thamani ya watu wengine kwenye maisha ya huduma yake. Kwa sababu gani? Yeye ndo alikuwa anaongea na Yesu. Yesu ndo amemwelekeza aende mjini. Alafu bahati mbaya sana Yesu hakumponya macho yake, akaenda kumtafuta Anania. Sasa cheki anachomwambia Anania, anasema simama, enenda katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwayo Sauli wa Tarso, maana angalia anaomba. Sasa cheki, naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Kwa hiyo Yesu aliweza kumwonyesha Sauli Anania kwamba ndiye anayetakiwa kukuwekea mikono hapa. Yesu mwenyewe akaenda kwa Anania kumwambia habari za Sauli kwamba aisee, nenda kwenye mahali nyumba ya Yuda wa Tarso, uliza kule ndani kuna mtu anaitwa Sauli, tazama anaomba, naye amekuona wewe, amekuona wewe Anania, unamwekea mkono. Sasa sikia, Yesu aliweza kumwonyesha Sauli Anania, lakini hakuweza kumponya macho. Mtu hajanisikia kitu ninachokisema. Nasema hivi, Yesu yule yule ambaye amekutana na Sauli njiani na akamsababishia upofu wa kuona, wa kutokuona macho kwa sababu ya kukutana naye, kwa sababu ya nuru yake mwenyewe, hakuweza kumponya macho hata kama Sauli anaomba. Akamwambia nenda kamtafute Anania, nenda kamtafute Anania. Sasa kwa sababu Sauli tayari haoni, yeye alichofanya akaenda yeye mwenyewe Yesu kwa Anania, kwa Anania. Sauli anamuona Anania, Yesu anaenda kwa Anania. Anania hamuoni Sauli, anamuona Yesu. Unakumbuka ule mstari wa 17 kwenye ile Wakolosai 1, vyote hushikana, vyote hushikana. Manake Yesu mwenyewe ndiye aliyekaa katikati, huku amekaa Sauli, huku amekaa Anania. Hawa watu ili wakutane ni lazima awe Yesu, kwa sababu Anania hajui hata mahali Sauli yuko. Lakini unaona Yesu mwenyewe ndo anasema, ha, sasa nenda mjini, kuna nyumba fulani utakutana na Sauli kule ndani. Naye Sauli ameambiwa Anania anakuja, Anania anakuja. Kwa Anania akikataa kwenda, haijalishi Yesu anampenda namna gani Sauli, kupona kwa Sauli kunaweza kukawa na changamoto sana kwenye macho yake, kwa sababu uponyaji wake umefungwa na mtu, umefungwa na mtu. Umekutana na Yesu, sawa. Yesu ana utaratibu wa kwake wa kutumia watu wengine ili umtafute Mungu. Kwa hiyo kuna kiwango, haijalishi uko na Yesu mwenyewe namna hii, hata angekutokea njiani, kuna maeneo huwezi pita mpaka Anania amekuja, mpaka Anania amekuja. Jambo la nne, Yesu anavyotazama uumbaji ni tofauti kabisa na watu tunavyotazama uumbaji. Amegawanya uumbaji wake kwenye makundi kama manne hivi, manne hivi. Mstari wa 16 kwenye ile Wakolosai 1, Biblia inasema hivi: kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Jambo la kwanza, vitu vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana. Sasa ameviweka kwenye makundi manne hivi vitu vinavyoonekana na visivyoonekana, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi. Kundi la kwanza, Biblia inasema ikiwa ni vitu vya enzi, kundi la kwanza, au usultani, kundi la pili, au enzi, kundi la tatu, au mamlaka, kundi la nne. Kwa hiyo akati Mungu anaumba dunia, alikuwa haumbi vitu kama unavyoumba. Yeye anavitazama kwenye makundi manne. Wenye enzi aliwaumba, watawala aliwaumba, wakuu aliwaumba, wenye nguvu aliwaumba. Kwa hiyo anapotazama mbingu na nchi, Hatazami kama sisi tunavyotazama, kwa sababu hata ukisoma ile Mwanzo 2:1, Mwanzo 2:1 Biblia inasema hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi na jeshi lake lote. Kwa hiyo kwenye vile vitu viko mbinguni, Mungu hatazami tu kwamba mbingu ni kiumbe, nchi, vyote hivi ni viumbe tena vyenye mamlaka, ama ni mtawala, ama ni enzi, ama ni usultani, ama ni wakuu, ama ni wenye nguvu, kati ya vitu hivi vyote. Sasa nataka nikuonyeshe mambo haya manne kwenye uumbaji wa Mungu wote. Haraka haraka tu nitapita hapa, kuanzia siku ya kwanza anaumba mpaka siku yake ya sita anaumba. Siku ya kwanza, Mwanzo 1 mstari wa kwanza mpaka wa tano. Mwanzo 1 mstari wa kwanza mpaka wa tano. Biblia inasemaje? Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Hapa Mungu alikuwa hashughuliki na nuru tu kwa sababu ni nuru. Mungu alikuwa anashughulika na mamlaka, na mamlaka. Biblia inazungumzia kuhusu nayo nchi ilikuwa ukiwa. Ukiwa ni mamlaka iliyokuwa inatawala nchi. Utupu ni mamlaka iliyokuwa inatawala nchi. Giza ni mamlaka. Alichofanya yeye na unaona vitu vyote hivi vitatu vilikuwa vinalindwa. Roho wa Mungu unaona akitembea juu ya uso wa maji kuhakikisha ukiwa, utupu na giza havifanyi vinavyotaka. Bado Roho Mtakatifu alikuwa pale juu. Cheki alichofanya Mungu, akasema iwe nuru, alafu akaitenga, akaweka mipaka. Na sisi tunajua kabisa kwamba nuru ni mamlaka kabisa, ni mamlaka kabisa, kwa sababu ufalme wa Mungu, kwa lugha nyingine, kuutenga na ule ufalme wa shetani wa giza, unaitwa ufalme wa nuru. Kwenye ile Yohana 1:1 Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Maanake unaona ni mamlaka iliyotengenezwa ya kwanza iliyoshindana na giza lililokuwa juu ya nchi. Kwa hiyo nuru iliwekwa ya kwanza, mamlaka, na ndio maana unaona ikawekewa mipaka. Ile kuwekea mipaka, maana yake alikuwa anaweka sheria inayoongoza mamlaka ya giza na mamlaka ya nuru, kwamba mtafanya mnachofanya, lakini mpaka hapa. Akaweka mpaka katikati ya nuru na giza, akavitenga. Nuru ni mamlaka kabisa. Warumi 13:12 Biblia inasema kitu pale, silaha za nuru inaonyesha pale ndani silaha za nuru. Kama kuna silaha za nuru, manake nuru ni mamlaka ambayo huwa inapigana. Na ndio maana ule mstari wa 5 wa 4 kwenye ile Yohana 1 anasema nayo nuru yang'aa gizani, wala giza haikuliweza. Manake saa ingine inaonyesha kwa mtindo ambao kama kulikuwa na mashindano kati ya giza na nuru, lakini giza halikuweza kushinda mbele ya nuru. Manake unaelewa sasa kwamba nuru, Yesu akiitazama haitazami kama unavyofikiri, anatazama kama mamlaka, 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 mamlaka. Siku ya pili kwenye ile Mwanzo 1:6 mpaka 8 unaona Mungu akiumba mbingu. Mbingu ni mamlaka pia, mbingu ni mtawala. Danieli 4:26 inaeleza, 4:26 inaeleza, Biblia inasema kisiki kile hakikukatwa kiliamuliwa kiachwe, kwa sababu ufalme wako utakuwa imara tena kwako Nebukadreza, baada ya kujua kuwa mbingu ndizo zinazotawala. Kwa hiyo mbingu ni mtawala, mbingu ni mtawala. Mambo manne: wenye enzi, watawala, wakuu na wenye nguvu, ndio uumbaji wa Mungu. Ndio uumbaji wa Mungu. Unaona, mamlaka ya kwanza anaifanya ilikuwa nuru, anafanya mwingine mtawala alikuwa ni mbingu. Unaona, akifanya nchi na bahari siku ya tatu, vyote hivi vilikuwa ni mamlaka.
Vilikuwa ni mamlaka. Nchi ina mamlaka juu ya mtu anayekaa ndani yake. Ukisoma Ufunuo kuna habari za yule mama ambaye alikuwa amekaa jangwani, yuko karibu na kujifungua mtoto wake. Unaona nyoka akatema moto ili apate kumla yule mtoto wake, lakini Biblia inaandika kitu pale, inasema nayo nchi ikamsaidia yule mwanamke, nayo nchi ikamsaidia yule mwanamke kwa kufumbua kinywa chake na kuumeza ule mto uliotoka kwenye yule joka aliyetaka kummeza huyu mtoto. Kwa hiyo nchi ni mamlaka, nchi ina uwezo wa kutawala, nchi ina uwezo wa kusikia, nchi inaweza ikainuka ikasaidia, ikaingia vitani na yenyewe kumsaidia mtu, kwa sababu sasa ina uwezo, ni mamlaka inayotawala kabisa, ni mamlaka inayotawala kabisa. Unaona siku ya tano Mungu anaumba nyangumi kule ndani ya maji, nyangumi kule ndani ya maji. Hivi viumbe vyote ni mamlaka, ni utawala, vina utawala wa kwake, ni mamlaka kabisa, ni mamlaka kabisa. Cheki siku ya sita, cheki siku ya sita. Mungu anaumba mtu akatawale. Sasa anaenda kutawala zile mamlaka zingine, anatawala wale watawala wengine. Na ndio maana Yesu ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana. Kwa uumbaji wake wote yeye ndiye aliyetengeneza, wote unatawala, lakini yeye anatawala pale juu kama mtawala mwingine juu ya utawala. Kwa mwanadamu alipokuwa anaumbwa, alikuwa anaumbwa akatawale vitu ambavyo ni mamlaka kabisa, ni mamlaka kabisa. Mwanadamu anaumbwa akatawale mamlaka, mamlaka. Kwa hiyo mahusiano kati ya mwanadamu na vitu vingine, mwanadamu na mwanadamu mwingine ni ya kimamlaka, ni ya kiutawala, ni ya watu, ni ya vitu viwili vyenye nguvu, kila kimoja kwa mwenzie, kila kimoja kwa mwenzie. Nchi ina mamlaka juu ya mtu na mtu ana mamlaka juu ya nchi. Nchi ina uwezo wa kuzaa ama isizae. Nchi kama my Lord, na ndio maana Yesu alipokuja anasema enendeni ulimwenguni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Anaposema kwa kila kiumbe anamaanisha kila kiumbe. Mbingu ni kiumbe, nchi ni kiumbe, anga ni kiumbe, vitu vyote vilivyoko kule ni viumbe. Kwa sababu gani? Ni mamlaka zile. Kama ni mamlaka, manake zinaweza zikaasi. Kama zinaweza zikaasi, basi Injili na yenyewe inahusika kuhakikisha hao wanao wanakuwa salama. Ukikaa mahali nchi imeasi, uwe na uhakika mafanikio yako yatateseka sana, kwa sababu ni mamlaka. Nenda kajaribu ufanye kazi mahali pana ukiwa. Nenda kajaribu uone, nenda kajaribu ufanye kazi kwenye giza, utahangaika na kuhangaika, utaweka business plan na business plan, huwezi toboa, kwa sababu sasa unashindana na mamlaka ambayo kama usipojua namna ya kushindana nayo, ama usipojua mahusiano yaliyotengenezwa kati ya mamlaka hii na mamlaka hii yanatakiwa yawaje, uwe na uhakika utakwama tu na hakuna mtu atakuja kukusaidia hapo. Hata Yesu angekuwa na wewe hapo, anataka mahusiano yako kwanza. Kama alivyomwangalia Anania anaomba namna, anamwangalia Sauli anaomba namna hiyo na hamponyi macho, anaenda kumtafuta Anania kwa sababu kuna namna ambavyo Anania kama angekataa, hatujui Yesu angefanyaje, lakini kwa vile alivyokomaa na Anania kumlazimisha aende kwa Sauli, inawezekana kabisa kama Anania angefeli